Sababu ya kusema asante. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu, nina sababu ya kukuabudu. Oh, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako. Tumwambie tu Baba asante kwa uaminifu wake. Leo hii kumbuka kila kitu ambao Bwana amekufanyia. Weka mbele zake asubuhi ya leo. Haleluya. Nina sababu ya kukuabudu. Haleluya. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako, wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Mwambie Baba asante kwa ajili ya uaminifu wake mpendwa. Unakula tu kutoka kwa mikono ya Mungu. Umekuwa kama ndege anayemtegemea tu Mungu. Kukula kwako ni Mungu anajua. Kuvaa kwako ni Mungu anajua. Mahali ambapo unalala ni Mungu anajua. Tuko na sababu ya kumwambia Bwana asante asubuhi ya leo. Mwambie tu Baba asante. Mungu amekulipia school fees, mwambie asante. Alikupatia school fees ya watoto wako, mwambie Baba asante. Ati leo hii watoto wako wako shule, wamelipiwa school fees, mwambie Baba asante. Oh, mwambie Baba asante. Baba, ninashukuru sana. Umekuwa Baba mwaminifu. Umekuwa Baba mwaminifu. Umekuwa Baba mwaminifu maishani mwangu Baba. Nimekuona vile ambavyo umenibeba mikononi mwako Baba. Ai, ai. Baba, nimekuona vile umenibeba mikononi mwako. Kila wakati nina mahangaiko unatuliza moyo wangu na kuniambia, mwanangu, usiwe na wasiwasi, mimi Bwana nitatenda. Na kweli Bwana umetenda. Na kweli Bwana umetenda umbali huu. Na kweli Baba umetenda umbali huu. Wajane wako na ushuhuda katika nyumba, vile ambavyo Bwana umetetea jamii na watoto wao Bwana, vile ambavyo umewalinda, vile ambavyo umewapigania Baba, tuko na sababu ya kusema asante. Leo hii tunaingia malangoni pako Baba, sio kwa sadaka zingine Bwana, tumekuja kuleta sadaka za shukrani tu Baba, na kukuambia asante Baba kwa kila ushuhuda ambao umetenda Baba. Tumekuja kusema asante kwa kila shuhuda ambao umetenda Baba, kwa kila shuhuda ambayo umetenda, kwa kila ushuhuda ambao umetenda Bwana. Tumekuja kukuambia Baba asante. Baba asante. Bwana Yesu asante. Asante sana Baba. Asante sana katika jina la Yesu. Umetupigania vita vikali sana. Haleluya. Nina sababu ya kukuabudu. Haleluya.
Wako ulikuwa karibu kuteleza, lakini uaminifu wa Bwana ukakushikilia. Kumbuka wakati ulikuwa karibu kuteleza na kuanguka, vile Bwana amekuwa mwaminifu, amekusimamisha. Mwambie tu asante. Hatuwezi kumaliza kumwambia Baba asante. Hawezi kuchoka kumwambia Baba asante. Kama sio yeye ametupigania, ni nani mwingine? Kama sio yeye ametupigania, ni nani mwingine? Niambie, ni Mungu mgani ambaye ametupigania kama sio Jehova Mungu wa Israeli? Mwambie tu Baba asante, asante kwa uaminifu wake, na vile ambavyo amekuwa mwaminifu sana, mwaminifu katika maisha yako, mwaminifu katika jamii yako. Kuna nyakati ulifika mwisho au kuona tumaini, lakini Bwana akafungua mlango, ukaona mwangaza na ukaona tumaini. Kumbuka na umwambie Baba asante. Daudi anasema, e nafsi yangu usije ukasahau faida za Bwana. Chunga sana moyo usije ukasahau faida za Bwana. Usiku wa leo kumbuka faida za Bwana. Moyo wangu kumbuka matendo ya Bwana. Kumbuka mema aliyokutendea Bwana na umshukuru asubuhi ya leo. Usije ukasahau faida za Bwana. Usije ukasahau uaminifu wa Bwana moyo wangu. Usije ukawa muovu ukasahau uaminifu wa Bwana. Umbali huu ni uaminifu wa Bwana. Ndio maana Baba ninasema asante. Baba ninashukuru tu. Sijui hata namna ya kusema asante Baba. Sijui hata namna ya kushukuru. Lakini neno moja kinywani mwangu ni neno la shukrani Baba. Ni neno la asante Baba. Mwanadamu angenibeba angekuwa amechoka leo hii. Mwanadamu angenibeba angekuwa amechoka na mimi Baba. Mwanadamu angekuwa amechoka na mimi, lakini bado wewe hujachoka na mimi Baba. Eti bado hujachoka na mimi Bwana. Niko na kila sababu ya kusema asante, ya kwamba nina baba mwema kama wewe, nina baba mzuri kama wewe, nina baba mwaminifu kama wewe, nina baba anayejali kama wewe, nina baba anayenishughulikia kama wewe. Ndio Baba, nimekuja tu kushukuru, nimekuja tu kushukuru Baba, nimekuja kushukuru Baba. Ninakumbuka faida zote ulizonitendea. Leo inakumbuka shuhuda zote ulizonitendea Baba. Nakumbuka yote ulionitendea Bwana. Nakumbuka yote ulionitendea Baba. Nimekuja kusema asante. Haleluya. Nina sababu ya kukuabudu. Haleluya. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu. Tukiwa katika tu hiyo hali, nataka tuende mbele za Mungu katika kumrudia. Anasema katika Joeli 2:12 mpaka 14, enyi watu wangu nirudieni. Bwana anataka tumrudie, na usiku wa leo nataka tumrudie Bwana. Nataka tumrudie Bwana katika toba. Licha ya vile amekuwa mwaminifu, sisi hatujakuwa waaminifu kwa Bwana.
Hatujakuwa waaminifu kwa Bwana, hatujakuwa waaminifu katika maombi, hatujakuwa waaminifu katika maombi kwa sababu tumecompromise mara mingi sana. Bwana alitaka tusimame, lakini mara mingi tumecompromise. Tumekuwa a lukewarm church. Anatuangalia, anaona a lukewarm church. Bwana anatuangalia, we have dishonored him in secret. Katika mahali pa siri tumekosa kumheshimu Mungu, tumekosa kuhifadhi utakatifu na usafi katika maisha yetu.